Kwangu. Nikampata hapo hivyo amechill manze, akaniambia ni aje bro manze, usikie manze mijo nimetingiwa keja manze, so itabidi nitulie kwako leo alafu kesho. Nikasema ni sawa. Nikamwambia wewe tulia manze, iko fine, wewe unaweza tulia, si ati unaweza tulia tu bro manze, nikiwa bro unaelewa. Alafu so nikamwambia, akaniambia niko na stress manze, sasa kuna vile nilikuwa nadai at least manze nikate kiasi nirudi form, unaona. Akaniambia hivyo, nikamwambia ni sawa manze, nikamwambia iko fiti. Nikampiga maganji, akaenda kashika tei. Alafu kushika tei akakaa mtaani, akakaa mkaa amekatakata na ilikuwa makuota nini nini. Sasa kama ameshika amekata mbaya sana, amekata zimeshika manze. Kidogo kidogo ameanza kudance dance hapo choo, ametwaka, ameanza kutoa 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 hapo vifani tu manze. Mimi nashangaa hii nikagesa labda ni comedy, unajua mimi nikadhani ni comedy tulikuwa na do. Nilikuwa natoka hapo hivyo sasa mimi singeget nilikuwa na do, but alikuwa natoka hapo mimi nadhani Miracle ni funny na kuga na hii comedy na hivi na hivi, maybe probably ana do some comedy stunt, nikadhani hivyo kitu kama hiyo. After hapo hivyo Ninja ameanza amedance manze, amekalia ni yangu hapo stuff ya TV stand akaivunja. Nikamwambia bro tulia manze, relax. Hata sikumwambia anything, nikamwambia maboy wangu waunde. After hapo manze mseme kama amekaa tulia tulia kiasi, alafu ameanza kuchachisha, amechachisha social media ati amazing, anasema oh azin manze ni aje mimi kuna following mingi manze kuwashinda juu nini nyinyi mnanijua mimi ni nani? Nikasema tu ni bro manze, labda na yake zimeshika. But hakuwa amekata ile sana, tulikuwa hata haikuwa hata ni mzinga, alikuwa amekata hata nusu quarter yani, unaona. So hakuwa amekata ile sana ati amekata kabisa ati naweza sema ati ni msee ameelewa. Okay, mimi nikasema tu ni bro, probably anaweza kuwa anaongea hivyo cause ako na stress. Kutulia hivyo manze ameanza kutusi wasee, ametusi wasee mbaya. Ile ametusi wasee amechachisha, yani ametusi wasee mbaya. Kutusi wasee wakati ya roho mbaya. Mimi nikienda kwa room nilimwacha hapo hivyo akichachisha mbaya, kwa singe feel. Alikuwa anachachia hata mimi mpaka anatusi wasee, anatusi demu yangu, anatusi kila msee. So wasee walitia roho. At the first time wanasema, "Hey nyaje, kama mtaka kunipiga simu nipige." Nini nini, amerusha hadi machupa kwa wall. So kulikuwa na wasee walikuwa kwa hiyo room manze, ikabidi wamempiga. Kijana ndio huyo ametoka, nimemtoa mbio, nimemwambia hey, tulieni, mpaka nimesimamisha hiyo fight, nimemtoa nje, nimemwambia ni aje rada. Kwa hiyo rada kwani nini inaendelea? Amenirushanisha mimi mpaka nataka kunipiga, unaona? Manze ikabidi tumemchuja, tumemwambia zoa aishie mtaani. Nilikuwa saa 4 usiku saa hiyo. Hata huyo boy hakuwa na t-shirt, huyo boy hakuwa hata ametoka bila kiatu, hata tenje yake fulani alikuwa ameacha kejani. Ameacha hii tenje yake hapo ndani kejani. Alafu msee akaishia. Aya, akaishia hivi akatulia kidogo. Mjamaa naye akakuwa tini. Wewe rada tu nini umenigonga mimi? Oh manze mtajua. Wewe kwanza wewe guy, mimi mtu mmoja tenda ICU. Akaanza kututishia, unaona? Ametutishia mbaya, ametutishia mbaya, ametutishia mbaya. Sasa mimi nilijua kitu anataka kudua na do stuff ya social media. So nilikuwa rada nini nini. Nikakuwa rada kitu ya kumshonea. So nilijua kitu next ataenda kufanya, ataenda kupost kwa wall nini nini, kuna beef kama vile alikuwa amefanya ile stuff ya ethic. Tulikuwa tunajua mara ya kwanza ni stand. So kitu nilido, nilifanya first move, nika post wa kwanza. Kupost wa kwanza, hiyo ndio kitu ili happen, wasee nini nini, aka reply back. Na the reason nime reply na naongea hii story sasa ni juu ali reply back. Umeget, aligeti kitu ni funny yani, as in kitu funny tu yani, kitu funny. Okay. Unajua mimi at first mimi sikuwa najua Ninja ni chichi. Huyo msee kwanza kitu moja ni chichi. Nimecheki evidence mimi mwenyewe, nimeongea, nimekuwa nikitu kuna wasee wamekuwa wakini text nini nini, wananiambia bro, rada, isiombe go msee wewe ache kukua chichi. Unaona? I swear hii ni kitu nasema ukweli manze. Kama uniga azina najua si chichi manze, I repost back, post picha yake na boyfriend wake. Niko na ma screenshot za conversation za ex wake. Changa dem fulani hapo ako na boy nini nini. But hii beef yangu na Miracle ni fucking personal. Si troll ya social media, si post kitu ati ya troll ya social media. No way. Tunasema ukweli ni kitu mimi najua. So mget hiyo kitu clear manze. Ambie snitch endelee kusnitch. Mwambie endelee kusema hizo vitu unasema kwa wasee. Lakini mimi akirepost tena ama akicomment anything saa hii ya juu ukweli wallahi billahi na post boyfriend yake akiwa na boyfriend yake. Sasa na post boyfriend yake akiwa na boyfriend yake akifanya kitu nasty na alafu wasi wa judge. Jo hakuna, hatuwezi ti. Kama una claim wewe ni straight, do the necessary. Sawa. Najua sisi man noisemaker, sisi tunatoa ma hits manze. Big up.